Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nimnyanyue tena Baba Askofu kwa niaba ya viongozi wote wa Kikristo walioko ukumbi huu. Kwa sababu ya muda, naomba Baba Askofu.
Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mbunge na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Waheshimiwa viongozi wa kamati kuu ya Chadema, baraza kuu na wajumbe wote wa Chadema, Mheshimiwa kiongozi mwakilishi kutoka ofisi yetu ya usajili wa vyama vya siasa, waheshimiwa viongozi wa taasisi mbalimbali zikiwemo balozi mlioalikwa mahali hapa, waheshimiwa viongozi wenzangu wa madhehebu ya dini mlioitikia mwito wa kuja kuhudhuria mkutano huu, wajumbe wa mkutano mkuu, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana wote ninawasalimu sana. Ingelikuwa kule kwetu na salamu tunasema mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Sasa nisiendelee na salamu zingine, lakini ninashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunialika pamoja na wengine tuliofika mahali hapa. Mimi kama askofu niseme kabisa, mimi sina chama chochote, sio mjumbe, sio mwanachama wa chama chochote cha siasa, niko huru. Lakini pia ukisikia askofu, majukumu yetu hayana mipaka. Hayana mipaka ya dhehebu, hayana mipaka ya nchi, wala kabila, wala bara. Akisimama askofu mahali popote, akisimama akitimiza majukumu yake, hawezi kuambiwa kwamba 1 2 3. Kwa hiyo mimi nasimama kama kiongozi wa kanisa, nasimama kama askofu kwa nafasi yangu. Kwa hiyo nitaongea kama askofu, siongei kama kada, lakini nitaongea kama askofu, lakini mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo ninashukuru sana. Moja jambo ambalo mnatakiwa kujua kwamba tumefika mahali hapa ni kwa sababu ya kwamba ninyi pia ni chama ambacho kina uhalali wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kiongozi yeyote mnaweza mkamualika na anaweza akaja. Kwa hilo ni jambo la msingi sana. Mimi nataka niwakumbushe mambo machache. Nayo ni majukumu ya chama cha siasa, hasa chama cha upinzani duniani kote. Nashukuru Sheikh Kundecha amegusia pale. Moja wapo ni kwamba chama chochote kinataka kushika dola ili kiongoze nchi. Kwa hiyo wakati huo kinapojiandaa kushika dola, kama hakijashika dola kinajiandaa kushika dola, kina majukumu mengine: kuikosoa serikali iliyoko madarakani. Kina njia mbalimbali za kuikosoa serikali iliyoko madarakani kwa kutumia bunge na vitu mbalimbali, lakini kikubwa zaidi ni kuikosoa kwa sera mbadala. Kwa hiyo mtu au viongozi wa serikali au chama kilicho madarakani kinapokosea, chama cha upinzani kinataka kuwa kiwe na sera, kiseme hapa mlikosea na sisi tunafikiri na hili na hili ndio itakiwa lifanyike.
Lakini pia kwa sababu kinakuwa chama cha upinzani, kinakuwa ni rahisi sana chenyewe kuibeba ajenda ya wananchi wote, kwa sababu chenyewe kiko nje, kinaangalia, kinaona mapungufu, kinaona maumivu. Kwa hiyo kinapokuja na sera yoyote ile, ibebe ajenda ya wananchi wote pasipo kujali mipaka yao na itikadi zao. Kwa chama kikuu cha upinzani kama Chadema, basi kinawasemea hata wana CCM, kinawasemea na watu wengine. Kwa hiyo mna majukumu makubwa sana hapa, sio kwa ajili yenu tu. Kwa hiyo mnapopata maumivu msijifikirie ninyi, fikirieni na watu wengine. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mtawasaidia watu wengine, mtawasemea hata wanachama wa CCM, mtawasemea hata wasiokuwa wanachama, kwa sababu nini? Ni chama mbadala na ni chama kikuu cha upinzani. Hivyo ni lazima sasa muonyeshe ukomavu, uvumilivu na uwajibikaji wa hali ya juu kuzidi hata chama tawala. Chama kikuu cha upinzani duniani popote ambacho kiko makini hakijilinganishi na chama kilichoko madarakani, kwa sababu sasa ukiingia ukitawala, ukiingia pale kuna uchovu mwingi. Kwa hiyo pale wewe unakuwa umechoka. Kwa huyu anayekuja hawezi kujilinganisha na anaye aliyekimbia mita nyingi, anatakiwa yeye awe na kiwango cha hali ya juu cha kujipima. Kwa ninyi Chadema mnatakiwa viwango vyenu visiwe katika mtizamo wa kulinganisha chama tawala, ila viwe katika hali ya juu zaidi, ili watu waweze kuwaelewa na waweze kuwapa dola kama wakiweza. Lakini pia chama cha upinzani kina wajibu wa kushiriki chaguzi zote zinazoendeshwa kwa mujibu wa sheria, chaguzi hizo huru na haki. Ninarudia, chama cha upinzani wajibu wake ni kushiriki uchaguzi wowote, uchaguzi ulio huru na haki. Jukumu la kuhakikisha kwamba uchaguzi huru na haki unafanyika ni wa vyama vyote vya siasa, ni wa taasisi zote za jamii husika na wananchi wote. Kwa ni muhimu watu wakaelewa kwamba wananchi wanayo haki ya kuhoji jambo lolote ambalo linakwenda tofauti na katiba ya nchi. Pia jumuiya ya kimataifa inayo haki ya kuhoji jambo lolote linalokwenda katika nchi nyingine ndivyo sivyo. Kwa hiyo kama tunasema hivyo, na ninyi Chadema pia mkifanya mambo tofauti hapa hayaendi vizuri, watu wengine hata wasio Chadema watawahoji. Kwa msianze kusema mbona mnatuingilia, hapana. Na sisi pia kama Tanzania, mambo yanavyokwenda hapa, jamii ya kimataifa ikituhoji inayo haki, na ndiyo maana kunakuwa na mikataba mbalimbali tunasainiana. Wito wetu, yawepo mazingira sawa ya vyama vyote vya siasa vya kufanya siasa zao kwa wananchi pasipo vitisho, hujuma za namna yoyote ile.
Kama itampendeza,
Mwaka kesho tunaingia katika uchaguzi mkuu. Ninawaomba
Mheshimiwa
Watanzania wote kwa ujumla, hebu tuingie tukiwa na nia njema, asiwepo mtu yeyote wa kuharibu. Ukiharibu uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, uwe ni mtu binafsi, uwe ni taasisi, Watanzania watakuhoji, Watanzania watakuhukumu,
niombe sasa, kama itampendeza ndugu yangu, kaka yangu Sisty Nyahoza.
na umoja, jumuiya ya kimataifa itakuhoji, na jumuiya ya mataifa itakuhukumu. Mnapoendelea katika uchaguzi wenu unaofuata, muweze kuwa makini, muonyeshe uvumilivu wa hali ya juu.
Sasa ninyi ni chama kikuu cha upinzani, ni chama ambacho kinategemewa. Jamii ya kimataifa iko hapa inaangalia kinachoendelea. Haiwezekani kila mmoja akapita, lakini yule aliyepita sasa, mkimaliza uchaguzi wenu muunganishe nguvu, muvunje makundi. Mheshimiwa Mwenyekiti, makundi wakati wa kampeni yasipokuwepo basi hakuna demokrasia. Kwa hiyo kama anamchukia mtu kwa sababu ya kundi, huyo sio mwanadiplomasia, mwanademokrasia. Makundi sasa hivi kwa sababu ulikuwa na uchaguzi ni halali kuwepo, ni halali watu wakajipitisha, wakapitisha wenzao, ni halali. Lakini mkishafanya uchaguzi, mkishamaliza, mtavunja hayo makundi yenu, mnaendelea na sera zenu, alafu mnaingia katika uchaguzi mkuu mkiwa ni wamoja. La mwisho, ndugu wa Tanzania. Nasema mbona nasema wa Tanzania? Mimi naongea na Watanzania hapa. Nashukuru, nilimpongeza Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe, alitoa hotuba kule Mwanza ya maridhiano. Na nikasema wazi kwamba Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Rais Magufuli wanayo nafasi ya kipekee ya kuliangalia hili jambo la maridhiano. Yule ni kiongozi wa Anadola, lakini kiongozi mwenyekiti wa chama tawala. Na huyu hapa ni mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini. Katika nchi zinazoelewa, huyu ni mtu muhimu sana, anao mustakabali wa nchi. Kwa hiyo hotuba ile uliyoitoa sio udhaifu, ni hotuba ambayo inaonyesha kiongozi ambaye akishika nchi. Sasa ukitoka kwenye upinzani unakuwa umeumizwa sana. Sasa ukishika nchi una maumivu, si utafinya kila mtu, utakuwa na dola. Kwa hiyo chama kikuu cha upinzani kama Chadema kikiongea maridhiano, wananchi wanakielewa kwamba sasa wakiingia madarakani hao hawataanza kutufinya. Yaani hujaingia madarakani uanze kuongea chuki, sasa wewe tutakupa kula kweli? Lakini ukiongea maridhiano, hata wale wengine wanajua kwamba huyu tukimkabidhi nchi basi atatusaidia. Vyombo vya ulinzi na usalama. Vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi yoyote ile sio sehemu ya siasa. Kwa hiyo vifanye kazi yake kwa mujibu wa taratibu na kanuni. Visiingizwe katika kugombanishwa na wananchi. Kwa sababu kama chombo cha ulinzi na usalama kikiingiza katika kukimbizana na wanasiasa, kinagombanishwa na wananchi. Iwe ni chama cha upinzani, iwe ni chama tawala, iwe ni serikali, hebu tusaidie vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viwe ni vyombo ambavyo hata kama wahusika wanaweza kawa wanapenda vyama fulani, lakini Mtanzania yeyote, chama chochote kikiona mtu wa chama wa ulinzi na wa vyombo vya ulinzi na usalama, wajue wako salama. Mahali ambapo tulipofikia Tanzania pana changamoto kidogo. Ninaomba wahusika walirekebishe hili ili vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vifike viangalie watu wanakosea wapi wafanye, lakini visifike mahali mmoja anakitumia kwamba kakamate yule, kakamate yule, kakamate yule, kakamate yule, kakamate yule, mfinye yule. Ninawatakia mkutano mwema na uwepo wetu iwe ni ishara ya kwamba sisi tumekuja viongozi wa dini hapa. Sheikh amesema kwamba sisi hapa sio wanasiasa. We are not a politician. Hatuko hapa kufanya siasa, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuwaonya pia. Leo hii ipo kwenye chama cha upinzani. Mkishika dola tutaanza kuwageukia, kuwakemea pia.
Desmond Tutu alikuwa na ANC, wanatetea ubaguzi, wanapingana ubaguzi wa rangi. Baadaye ANC ikaingia madarakani. ANC iliumizwa zaidi ya miongo kadhaa, ikaingia madarakani, ikajisahau, ikaanza kuminya baadhi ya mambo pale. Desmond Tutu akawageukia ANC, akaanza kuwakemea ANC. Chadema kuna maeneo mnaumizwa, lakini haina maana kwamba ninyi watakatifu sana, hamna makosa yoyote. Ni kwa sababu hamna dola, basi yale mambo mengine hayaonekani. Hata kama ukitamka we huna dola, Mheshimiwa Mbowe hapa useme kama hata huyu kama nani atatekeleza? Kwa hiyo sasa hata kama kuna mambo magumu magumu kwenu, kwa sababu hamna dola, sio issue. Lakini na ninyi mkija kushika dola, ndipo madhaifu yenu yataonekana. Sisi maaskofu na mashehe na viongozi wengine wa dini tutawanyoshea kidole. Tutaendelea kumnyoshea kidole mtu yoyote yule ambaye anafanya mambo hayaendi sawa sawa. Kwa hiyo kwa sababu mnajiandaa sasa kwa ajili ya mambo mengine, hebu endeleeni na ukomavu wa hali ya juu. Naomba muwe watulivu. Msitoe sababu yoyote ile katika uchaguzi huu. Fanyeni uchaguzi kwa utulivu. Watanzania wanawaangalia, hata msiowajua. Wako watu wanataka ninyi mfanye vizuri. Kwa hiyo wale watakaoshindwa katika uchaguzi huu, Mungu awasaidie sana. Ninawatakia amani ya Mungu ipitayo fahamu wote ikaufunike mkutano huu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Amen.
Namshukuru sana viongozi wote wa dini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.